Kwa upande wa TAKUKURU, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya kwa elimu kwa umma, kushirikiana na Scouts. Lakini pia nimepata nafasi ya kusoma ripoti yenu, nimeona kwamba mna mpango sasa kushirikiana na Wizara ya Elimu katika kipindi hiki cha mageuzi ya mitaala, somo hili liingizwe kwa wanafunzi ili waweze kukua nalo. Na mimi naisupport hiyo, nendeni kwa nguvu na kwa pamoja tutaona jinsi mtakavyoweza kuingia huko. Lakini jitihada zingine za elimu kwa umma, kufanya kazi na Scout na makundi mengine, naomba ziendelee. Lakini la pili ni wapongeze kwa kazi kubwa mliyofanya ya uchunguzi, na kwamba sasa tunasikia majalada yanapelekwa mahakamani. Kutokana na ripoti yako mmefanyia kazi majalada 1188 ambayo mmeyafungua, lakini kati ya hayo 16 ni ya rushwa kubwa kama ulivyozitaja, na ni imani yangu kwamba tayari yapo mahakamani. Majalada 100 haya yanatokana na fedha za Uviko. Nako hakukuwa salama vizuri vizuri. Kwa majalada 100 yamefunguliwa na hatua zinaendelea, na kweli mliniomba ruhusa ya kuhoji na kuwasimamisha wakurugenzi, wakajibu, nami nimefanya hivyo. Kwa naomba muendelee na hatua hizo bila kusita wala bila kumspea mtu. Nendeni, fanyeni. Niwapongeze pia kwa hatua za kuokoa fedha kwa kuingilia mikataba na kuweza kuokoa fedha. Ni hatua nzuri, endeleeni. Niwapongeze kwamba sasa TAKUKURU, ukiangalia kazi mlioifanya ya uchunguzi, majalada yaliyokwenda mahakamani na matokeo ya mahakamani ni 60%. Ni hatua nzuri. Ilikuwa hatufiki hata hapo 60, hata 40 wasiwasi. Mmefika 60 na hakika mtakwenda vizuri huko mbele tunavyokwenda. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, hasa hii kazi ya kuingilia mikataba. Tumesikia CAG amesema mikataba ya ovyo kabisa, mengine haitazamwi na mwanasheria mkuu wa serikali, watu wanajiingilia tu, na huko ndiko kwenye upotevu wa pesa. Kwa hiyo niombe sana TAKUKURU, endeleeni na hiyo kazi. Lakini pia niwapongeze kwamba sasa mko kwenye taasisi kadhaa za kimataifa, lakini hatudaiwi ada. Huko nyuma nilikuwa napokea taarifa tunadaiwa kwenye hapa, tunadaiwa kwenye hapa, lakini leo taarifa inasema hatudaiwi ada kwenye taasisi zile za kimataifa na za kikanda. Jengine nalo wapongeza ni ujenzi wa maofisi yenu. Ilipigwa kelele muda mrefu, angalau umeanza, na hakika bajeti ya mwaka huu itakayoingia tutakwenda kuendelea kujenga ofisi nyingine, hasa katika ngazi za mawilaya. Sababu kukuta ofisi ya TAKUKURU ndani ya nyumba ya mtu binafsi ni shida kidogo. Hata uwekaji wa mifumo inakuwa shida, mnaweka kwa wasiwasi, mkihama shida. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa juhudi hizo na niombe sana muweke mkazo kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kwa upande wa TAKUKURU mimi niwapongeze na ni recognize kazi yenu nzuri iliyofanyika. Ukiangalia ripoti ya mwaka juzi nilipopokea mara ya kwanza, mwaka jana na mwaka huu, mwaka huu kuna improvement kubwa sana. Ukiisoma ripoti unauona ule mtiririko na hoja zinazokuja kichwani zinajijibu jinsi unavyosoma ripoti. Kwa hiyo TAKUKURU hongereni sana.